Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na Kajala Masanja.
Sawa sawa.
Kajala Masanja bwana, ukipita kwenye page yake Instagram kule kwenye Insta story, mara nyingi unakuta na posti jumbe tofauti tofauti ambazo zinakuwa na mafumbo ndani yake, lakini kwa sisi ambao ni wataalamu wa mambo wenye
Sana. Okay. Jicho la tatu.
jicho la tatu, basi tunaona hapa, tunajua kabisa kwamba ni nani ambaye analengwa.
Analengwa.
Jua bwana, kama kuna kitu fulani ambacho kinaendelea, tuseme kwamba tunavyofahamu Kajala na Harmonize wameachana na nini, so tunatarajia kabisa kwamba mmoja wao akiandika jumbe fulani tu ya utatu utata, tunajua kabisa inaenda upande wapi, upande wa pili.
Sawa. Yep. Okay. Upande wa pili.
Kwa hiyo ndo kitu ambacho kinatokea kwa Kajala.
Na sana. Na amekuwa mtu wa kuandika jumbe nyingi sana.
Jumbe nyingi,
Na Harmonize toka ameachana hizi jumbe huwa andiki. Mwamba yuko busy na mambo yake mengine kabisa, lakini Kajala ndo amekuwa mtu wa kuandika jumbe hizi tofauti tofauti.
yeah. Jumbe tofauti tofauti, au sio? Sasa Kajala bwana amekuja na kuandika huu ujumbe, by the way ni kutoka kwenye wimbo ambao Rosa Ree aliweza kuuposti na ameweza kuutoa pia, aliuposti kwenye Instagram yake, alafu akasema kwamba katika mstari ambao anaupenda au katika mstari ambao una maana kubwa sana kwenye ule wimbo wake ni huu ambao unasema kwamba want me to change but you never do anything for me, kwamba unataka mimi nibadilike lakini hujawahi kufanya chochote kwangu.
Okay. Kwangu. Okay.
Sasa wacha tuwasomee hapa kwanza, tukiwaelezea tu hata kwa mstari tukanaweza kakajielezea mwenyewe kwamba watu wengi wanataka oh, Kajala badilika, mtoto wako anadanga, mtoto wako sijui afanya fanyaje, lakini hujawahi hata siku moja kwenda kufanya chochote kwa yule mtoto kwa ajili yake, hata mpelekea hata nguo,
Maana tosha. Kumsaidia kwa ajili yake yule mtoto anayemtaka abadilike. Kwamba sisi
hata kilo ya sukari,
tunasumbua kukusomesha, tunakuletea hadi nguo za kuvaa, afu unakuwa na tabia za ovyo ovyo.
unadanga.
Kwa maana yake wewe unataka abadilike, umeshamsaidia chochote?
Umeshamsaidia chochote? Kwamba wewe unataka mimi nibadilike, wewe umeshafanya chochote kwangu?
Okay? Sawa sawa.
Unapokuja kunipa ushauri unataka wewe umeshagafanya nini kwangu mimi?
Kwangu yani mimi cha kunifanya mpaka nikusikilize ushauri wako. Kwa maana yake unaweza ukitaka kumshauri mtu angalia kwanza, je, mimi na mahusiano gani na huyu mtu?
Kuna mchango wowote kwenye maisha yake?
Kuna mchango wowote kwa maisha yake? Kweli.
Sasa akaja huu ujumbe unaendelea kwa kusema kwamba huu wimbo una maana kubwa sana. Maanake Rosa Ree sasa huo Rosa Ree ndo ameweza kuandika na Kajala akaupenda huu ujumbe.
Akaupenda yani.
So sasa kwamba huu wimbo una maana kubwa sana. Huu mstari unamaanisha mara nyingi watu huwa wana force kubadilika. Wana force ubadilike ili tufae, kwamba ili tuwafae wao kwenye macho yao. Anasema ila hata ukijaribu vipi, kwamba ila hata uki nini ukiwafanye hapa ukijaribu eti kwamba ila hata ukijaribu vipi watu huwa hawatosheki.
Ukijaribu. Ukijaribu vipi? Okay.
Unaona, hata ubadilike vipi watu huwa hawatosheki.
Ujilazimishe basi, acha nibadilike. Sawa.
Watu hao hao hawafanyi chochote kutufaa sisi kwa namna yoyote ile. Sasa ukiambiwa hufai, haupendezi, wewe ni mbaya, hautawahi kuendelea na maneno mengi kadha wa kadha, unakubali, unajibadilisha, kwamba unakubali kujibadilisha. Anasema unakubali kujibadilisha kwa nini? Kwa ajili ya watu wasiokujali wala kukuthamini.
Okay, kwa nini ukubali?
Kwa nini ukubali kujibadilisha? Kwa nini ukubali kubadilika kwa watu ambao hawakujali wala kukuthamini?
Okay. Sawa. Wala kukuthamini.
Anasema wakati hata ukibadilika bado kwao hawatosheki.
Sawa sawa.
Anasema kwa nini unaishi maisha yako ukiwaza watu? Anasema do what makes you happy, na sio kuishi maisha ya kuwabembeleza watu.
Watu.
So nimesoma hapa kidogo kwa sababu kuna sehemu zilikuwa zinafutika futika, ujumbe kidogo ulikuwa umebanwa fulani hivi, hauonekani vizuri, lakini nadhani tumemuelewa kwamba watu wanaweza kukwambia wewe hupendezi, wewe ni mbaya, wewe sijui nini, wewe sijui nini.
Okay. Umebanwa hivi yani. Yeah.
Anasema unakubali kujibadilisha kwa nini?
Okay.
Kwa ajili, yani unakubali kujibadilisha kwa nini? Kwa ajili kwa watu ambao hata hawariziki.
Hawariziki. Hata kama basi nimeshabadilika, si vile tabia nimeiacha, bado tena watazidi kuona wewe ni mtu wa ovyo tu bado.
Hawakujali, hawatakujali wala kukuthamini.
Kwa maana yake binadamu hariziki.
Ya binadamu.
Hariziki yani hata kama umejibadilisheje. Kila mtu aga na mapungufu yake. Kwa hiyo unaweza kusema sasa ni kweli watu wamenilalamikia acha nibadilike, lakini bado watu Wanakuongea. Kwa mfano labda tumchukue tu hapa mhusika mwenye ambaye amechukua ujumbe, ambao ameona ujumbe unanilenga mimi na kulingana na changamoto unazozipitia. Huenda Kajala hizo tabia wanazomuongea mara sana anamfunza mtoto wake tabia za hata hajawahi kuzifanya.
Yeah.
Na yeye ameamua amekaa kimya, kukaa kimya, unaona alivyo na kiburi huyu, yani hata kama amebadilika watu wanazidi kuamini kwamba yani yuko vile, tabia yake ni ile ile. Unaona si anaendelea tu kuposti ajali, anaposti mavideo tofauti tofauti, yani ajali, maana yake tabia yake hiyo tabia ni ya kwake, yani ni mtu hivyo hivyo siku zote. Kumbe hata mtu hayuko hivyo.
Unakuta mtu ambaye anakusema vile sasa hajawahi kukufanyia chochote kwenye maisha yako
Hata siku moja. Lakini anakuandama, anakuataki kwa maneno. Ndio binadamu alivyo, lakini utafanya binadamu ndo alivyo. Kila afu unajua kila mtu ana mapungufu yake, ana madhaifu yake. Unakuta wewe unamuongea mtu fulani, kumbe na wewe ndo yale yale, ila tu kwa sababu wewe hauonekani, wewe sio star, una tabia zako huko mtaani ambazo watu wanazijua kwamba una tabia mbaya, majirani mpaka washakuchoka. Wewe unaamua tu kumuongelea kwa sababu hapa yeye anaonekana mtandaoni, unaweza kumfikia uka comment kwenye page yake kwa mchukano unavyotaka. Lakini kila mtu inabidi sometimes wewe mwenyewe si binadamu, wewe mwenye makosa ambao unaonekana una makosa, usiwasikilize, ishi maisha yako.
Ndio maana hata kwenye maandiko matakatifu wanakuambia kwamba bwana, kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni kahaba kweli kweli.
Okay.
Lakini alipoletwa kwa Yesu bwana, wakasema bwana, huyu faini anali kwa makosa ambayo anayofanya basi adhabu yake ni kuuawa.
Adhabu yake.
Akasema basi ambaye anajiona yeye ni mkamilifu awe kwanza.
Sawa sawa. Nawe wa kwanza.
Kwa hiyo unakuta hao ambao wanasema bwana Kajala si nini nini nini, kwanza wao ndo wana makosa mengi, na hata kama ukijirekebisha bado watazidi kutokukuthamini, watazidi kutokukupenda, watazidi kutokukujali.
Okay. Yeah. Wanaenda kukudharau. Yeah.
Kwa hiyo dharau iko pale pale.
Okay. Kwa maana yake bora tu uishi maisha yako wewe mwenyewe.
Bora usimesha.
Kwa mfano hata ulikuwa na tabia huyu jamaa huyu dada ana tabia ya udangaji. Sifa ile hata afu kaacha kabisa. Wewe watabaki vile vile tu, watu wasema ni mdada huyu. Ah, wewe mwana tu hivi hivi. Kumbe ushagaacha, maskini wa Mungu. Kwa sometimes inabidi uishi maisha yako wewe mwenyewe. Usimsikilize mtu.
Usimsikize mtu.
Wewe usiumishe maneno ya watu, wewe fanya kitu ambacho unaona kwamba hiki ni sahihi kwangu na kitanifikisha mimi nakotaka kuwa.
Kweli.
Fanya maisha yako tu. Usiumbishwe na mtu yeyote.
So huo ni ujumbe ambao ukaweza kuweka Kajala kwenye akaunti yake Instagram baada ya Rosa Ree kuwa ameandika hicho kitu kwenye akaunti yake ya Instagram vile vile. So sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.